Imeingishwa mwenyewe field. Meneja ameingia field mwenyewe hapo vizuri.
Na nitawapatia hiyo statement. Mimi nimesema ni act of God. It was beyond human control. Kama ingekuwa kwa control yetu tungefanya. Baada ya kuweka hizo chuma nono, baada ya kuweka hiyo na ikianguka, mimi nimesema tumeshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ndio ilisababisha. Hii sasa sio wakati ya kutuwekea lawama kwa mtu. Hatulaumu mtu. Mwanzo county government, police, kila mtu. Tuendelee, maisha yaendelee mbele bwana. Yule mtu ameumia, wacha kidogo apone na kidonda. Ndio mimi niko hapo nishike. And let us not, I am not blaming anybody. But the only thing is, I'm not going to accept any threats from anywhere. Let us sit down. We are human beings. I am a leader. As a spokesman of this family, let people come and we talk on the board. Thank you so much. Any questions?
There are told that building is supposed to be a 6-4-story building. Can you address that?
I confirm, and I confirm. When we were told to put Kokoto, let me not go all the six, of 600 millimeters, we have the certificates and we put 1,000 millimeters. When we were told to put Y20, we have put Y25. When we were told to put Y30, we have put Y35. Now, we had already applied for 6 floors. You are right. But at the ground floor level only, only when we are doing basement and we have the certificate to confirm, there's nothing we are hiding. We got an approval for 4 more floors, which is there. So there should be no speculations. There is nothing ill will. Hakuna kitu tumefanya kinyume. Any questions?
Labda
Kila kitu, if the press wants everything, there is nothing to hide. Tuko na kila kitu. So in case anybody wants this thing, we can make a file and we can produce it. No foul play, my brother.
Imegharimu pesa ngapi?
Around 300 to 350 million shillings. No insurance, nothing. Luckily, hakuna pesa ya mtu ya flat hapo. Mwenye gorofa ametumia pesa yake, na mimi nataka kuambia wananchi, ametumia ni sawa, lakini amechukua loan. So muombe hii bado hasara. Loan na nini na nini, mambo ya Mungu, but 300 to 350 million shillings imekunywa maji, but tunashukuru Mungu. Pesa sio muhimu. Hata developers wakasema Sumra, wacha tuangushe hiyo building, hatutaki, ni hasara, lakini ni mtihani kutoka kwa Mungu. I think mtihani ya kutoka kwa Mungu inakujia kila mtu. Zinishikwe. Mimi boss, mkija Nairobi bwana, magorofa zinaanguka juu ya watu na tunatoa maiti. Si jameni, simuone hata hakuna maiti, tushukuru Mungu. But hii mambo ya kushikanisha na nini isikue ni sababu ati mtu amefanya deliberate jameni. So kama ni kushikwa, niko tayari nishikwe. Nitapambana bwana.
Mlikuwa mmeweka estimation ya kufungua ghorofa lini?
Completion was supposed to be in August, July, August. Yeah. Ni mambo ya Mungu sasa.